Ukiwaambia wanaona kwamba vile unasoma ngonjera, lakini hakika ya watu, Imamu Ali karramallahu wajha anasema kwamba annasu niyamu idha matu ntabahu, watu wamelala siku wakifa ndio wanazinduka, kwamba siku mtu akifa, ala, kumbe nilikuwa naambiwa haya ni sahihi. Mtu mmoja walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu akiitwa Dhul Qarnaini, na waziri wake alikuwa akiitwa Khidhiri. Hawa watu wawili hawa wamezaliwa katika nchi ya Madian, wamezaliwa katika nchi ya Misri. Wao walikuwa ni majirani, na baadhi ya riwaya wanasema hawa walikuwa ni ndugu. Khidhiri na Dhul Qarnaini, Mungu aliwapa uwezo wa kutoka pahala walipokuwepo mpaka kuenda magharibi huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia katika Al-Qur'ani Al-Karim, hatta balagha maghariba shams wajadaha taghrubu fi ainin hamia wa wajada indaha qauma qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidhu fihim husna. Historia yao ni ndefu pia. Historia yao ya watu wawili hawa ni historia moja nzuri sana kwa vijana wa leo. Sina haja ya kuisimulia historia hii, lakini nataka niseme kwamba katika safari yao walipoondoka wenyewe, siku moja walikuwa wamekaa baada ya kuwa wakubwa, wakafikiria namna gani Uislamu utatangaa duniani. Wakaona sisi tutakufa, alafu na juhudi zetu hizi bado. Wakawa wanaingia kila nyumba kuwashawishi vijana waingie katika dini, wakafanikiwa kupata vijana kama 60,000. Sasa wenyewe wakawa wamekaa, tutakufa, juhudi zetu bado hazijawa hizi, tunafanyaje? Ikabidi sasa wakati wanafikiria vile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea malaika ambaye ana umbile kama la kibinadamu, na mtu yoyote, kijana yoyote anapokuwa yuko vizuri kwa Allah, Mungu huwa anamletea malaika wa kumuongoza na malaika wa kumkinga. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzan. Ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliyesema Mola wetu ni Allah, wakawa na msimamo wa kuacha dhambi, wakawa na msimamo wa kufanya kheri, tatanazzalu alaihimul malaika, Mungu anawateremshia juu yao viumbe wa kimalaika. Tena wale malaika wanaambia nahanu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha haya ya dunia na akhera, tutakuwa pamoja na nyie. Na saa mtu anakufa aliyewahi kuwa na msimamo, saa anakufa wale malaika wanakuja wanamwambia ala takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, usiogope kufa, usiogope unakokwenda, furahi leo unapata pepo ambayo ulikuwa unaahidiwa. Mtu anakufa anacheka. Hiyo ni ahadi. Tizama kule wale vijana ashabul kafi, wale vijana saba walijitenga wakasema sisi tunataka tumche Mwenyezi Mungu, tuwaambie watu waache kuabudu masanamu. Wakajidhatiti. Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hao vijana Mungu anawasimulia vijana walieacha dhambi, vijana waliyetaka kumfahamu Allah. Anasema wale vijana Mungu aliwapa uongofu, aliwashushia viumbe wa kimalaika, wakawa hawana hofu wala hawana huzuni ya jambo lolote. Hizi ni ahadi za Mwenyezi Mungu. Sasa Dhul Qarnaini na Khidhiri wakati wanashauriana tufanye nini ili Uislamu na watu hawa wamjue Allah, akawaijia Mwenyezi Mungu akawatumia malaika. Yule malaika akawaambia, nyie vijana vipi bwana? Wakasema hakuna shida, mimi nimetumwa na Allah, mimi ni malaika kuja kukusaidieni na kukupeni chochote mnachokitaka, ili mradi nia zenu na makusudio yenu yafike.
Khidhiri na Dhulqarnain wakasema umekuja wakati muwafaka, na sisi tulikuwa tunafikiria kwamba Mungu atupe maisha marefu. Sisi tunaendea kuzeeka zeeka sasa hivi, umri unaenda. Mungu atupe maisha marefu ili tuendelee kuitengeneza hii dini. Yule malaika akasema hili gumu, hili la kukuongezeni umri muendelee, hilo gumu, labda nikamuombe Mwenyezi Mungu. Yule malaika akaondoka, akamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako wawili wale wanahitaji hivi. Mwenyezi Mungu akaambia hakuna shida, nimewakubalia kwa nia zao safi. Lakini akapewa kijitu kama kitenesi, akaambia wapelekee kile kitenesi, waambie hivi, katika hii ardhi kuna mto, ule mto lau yoyote anakunywa maji yale. Na hata sasa hivi kama mnautafuta ule mto ule ukayanywa yale maji hufi, yani utachukua miaka mingi, yani mpaka wewe utake ufe au mpaka huo muda atakayetaka mwenye, utachukua muda mrefu sana. Wakasema kama ni hivyo Mwenyezi Mungu ametukubalia hivyo basi, ila mto wenyewe uko wapi? Wakaambiwa ule mto uko huko linapozama jua. Unajua pahala jua linapozama kuna ulimwengu mwingine ambaye ulimwengu ule ni usiku tu, hakuna mchana. Ulimwengu wetu huu una usiku na nini? Una usiku na mchana. Ule ulimwengu ni giza tu, ule mto ndio uko kule. Hivyo tunafikaje? Na lile eneo kule hawezi kufika kiumbe yoyote, lau anaingia kiumbe yoyote anakufa kutokana na hali ya hewa ya kule. Lakini Mwenyezi Mungu akaibadilisha ile hali ya hewa, akawaambia waende. Akaondoka Dhulqarnaini, akaondoka na Khidhiri na majeshi yao ya watu 60,000. Ndio Mungu anasema, anasimulia katika surati Kafi, wakaondoka mpaka walipofika wakalikuta jua linazama katika matope meusi, na humo wakawakuta kuna kaumu, kuna watu wanakaa kando kando ya bahari kuu ya dunia. Mwisho wa ulimwengu wetu huu kuna bahari, kuna viumbe. Sina haja kuwaelezea viumbe gani hao. Walivyofika pale, yule malaika akawaambia, sasa hichi kitenesi kinakuwa kama kina kengele, kinalia. Krrrr. Wakakitupia kule katika ule ulimwengu wa giza, mtakuwa mnakifuata hichi kitenesi na hii sauti ya kengele hii. Huko sasa ndio mtajua, Mungu atajua anawaonyesheni huo mto, mkanywe hayo maji, mwishi maisha marefu. Walivyoingia kule, wakisikiliza ile kengele inawaongoza, ni giza. Chini wakawa kama vile wanakanyaga vitu. Ndio nilikuwa lengo langu la kuzungumzia kisa hichi. Wakawa kama vile wanakanyaga vitu kama kokoto. Wakamuuliza yule malaika, hii nini? Malaika akasema, nami sijui, ngoja nimuulize Allah. Akamuuliza Mwenyezi Mungu, akaambiwa, atakayeokota atajuta na atakayeacha atajuta. Kama ni wewe rafiki yangu, ndio tumeenda wote, ungechukua ungeacha? Mbona kimya? Tumeenda pahala tukaanza kukanyaga vitu havieleweki, tukaambiwa tukiokota tutajuta na tukiacha tutafanyaje? Tutajuta. Tukichukua kidogo tutajuta, tukichukua kingi tutajuta. In kuntum antum madha ta'maluna, kama ilikuwa ni nyinyi mngefanya nini? Madha tafaluna, mngefanya nini? Nembu ambaye wanasema hapa pana nitoa na mimi mtihani. Wale ambao wangesema mimi ningeokota kingi, nembu nyanyueni mikono. Wachache. Ambao wanasema tungechukua kidogo. Ambao wanasema tusingechukua kabisa, mimi sitaki kujuta bwana. Sasa Waliokota wakasema, kuna wengine wakasema hamna, bora nije nijute nimechukua kingi. Akachukua kingi. Mimi nasema bora nije nijute lakini nimechukua kidogo. Mimi nasema bora kama kujuta mi bora nijute sijachukua bwana. Akatoka makundi mangapi? Matatu. Safari ikaendelea kule ndani wakapotezana. Khidhiri akaenda kivyake, Dhulqarnaini na jeshi lake wakaenda kivyake. Mbele Mwenyezi Mungu akamdhihirishia, akatoa lile pazia. Khidhiri akauona ule mto wa maji ya uzima. Khidhiri alienda akajitupia na kanzu yake, akayanywa yale maji, akafurahi. Basi akaanza, alivyomaliza Mungu akarudisha lile giza tena, akawa mto hauoni. Ikambidi sasa aanze kurudi, si ndio lengo alikuwa anatafuta ule mto? Wakaanza kufanyaje? Wakaanza kurudi. Dhulqarnaini naye alitokea kivingine kivyake. Kule alipofika akakutana na kuna lijumba, kuna jumba kubwa, lakini juu ya ile nyumba kuna mtu amekaa kule, pahala ambako kiumbe yote hawezi kufanyaje. Kule kuna jumba mtu amekaa kule. Akamwambia, vipi Dhulqarnaini? Akamwambia, bwana, sisi tunatafuta, bora nimekuona, tunatafuta mto, mto ule tukinywa. Asema kweli upo, kwa hiyo endeleeni kuutafuta. Sasa we nani huko huko? Asema usijue bwana, mambo mengine wewe usijue, lakini kuna zawadi hii hapa nataka nikupe. Akampa kijitu kidogo kama kigoroli hivi, kilaini kizuri. Akamwambia, hii zawadi yangu, wewe nenda, utakuja kujua nini niliyekupa hii. Akasema sawa. Wakati anaondoka mbele akakutana na mti mkubwa. Juu ya ule mti kuna ndege anamswalia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndege yule anabubujisha machozi, machozi yanatoka kama mto. Akamwambia, vipi we ndege huku unafanyaje na unamswalia mtume huyo ndio nani, bado hajaja? Akaambiwa, nyinyi cha mtoto, hizo juhudi mnazozifanya ni cha mtoto huyo mwamba. Sasa akija Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akija yeye na umma wake, hao ndio watu sawa sawa. Alafu yule bwana akapewa ofa, yeye na umma wake wote wataingia peponi ila wale watakayekataa. Dhulqarnaini amebaki anashangaa. Anaambiwa huyo atakuja baada ya nyinyi, huyo bwana atakuja, mimi ndio namswalia huyo. Dhulqarnaini akaendelea kuja. Sasa wakati anakuja, amekuja katika ulimwengu wetu huu wenye usiku na mchana, na jeshi lake hili hapa, hawamuoni Khidhiri. Khidhiri yuko wapi? Huyu mheshimiwa yuko wapi? Kidogo mheshimiwa anakuja, anang'aa, nguo zake, ngozi yake ni tofauti na wenzake. Sasa Khidhiri anajua na wenyewe wamekunywa yale maji, akamwambia yale maji yalikuwa matamu eh? Ndio anashangaa, unasema? Alivyogundua kumbe hawajanywa, hawajauona ule mto. Na yeye wakati wako kule ndani alikuwa akiomba, Mwenyezi Mungu mjalie Dhulqarnaini huyu, kwa sababu ana nguvu za kuongoza watu, mjalie yeye auone huo mto, akinywa yale maji, basi akae muda mrefu, hizi juhudi ziendelee. Yeye alikuwa akimwombea nani? Mwenzake. Na ndio tunasuniwa, wewe ukikaa waombee wenzako kheri, sio unawaombea mabaya. Ukiwaombea mabaya, hayo mabaya ndio unakufa wewe. Wewe siku zote waombee wenzako kheri, zile kheri. Unajua ukiomba dua, Mwenyezi Mungu wajalie ndugu zangu hawa riziki zao na hivi, kuna malaika wanasema amin, anziwa wewe. Yaani wale malaika wanaomba, ukiomba wanajitikia amin, alafu uanziwe wewe uliyewaombea. Hivyo hivyo ukiomba mabaya unaanziwa wewe, alafu Allahumma salli wa sallim. Sasa Khidhir ndio alikuwa akiomba vile, ndio Mungu akamjalia yeye akauona ule mto, ndio alivyotoka. Sasa wakati wameshatoka huku, walipeana. Dhulqarnaini akamwambia Khidhiri, bwana nimepata, akamsimulia kwamba kule nimekutana na mtu, pia nikakutana na kuna mti mkubwa, katika ule mti kuna ndege anamswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini yule bwana alinipa hichi kitenesi. Khidhiri akacheka, Khidhiri akafurahi.
Akamwambia sasa utajua kwa nini umepewa hichi. Sina, siku nyingine nitaelezea kwa nini alipewa kale kagoroli kale. Walivyotoka sasa huku wakamwambia jamani, wakati tunatoka kule tunaingia kule nilikuwa tunakanyaga, tukaambiwa tukichukua tutafanyaje? Tutajuta, tukiacha tutajuta. Nini? Kila mtu kufunua livyo nani hivi. Shekhe, ni alimasi ile nyekundu, ile lulu ile nyekundu. Waliookota vingi walijuta, kwa nini hatujaongezea? Tu ningechukua kabisa ningejaza kwenye mkanzu. Waliookota kidogo, kwa nini? Na wale walioacha kabisa wakasema maskini. Sasa pale baada ya kugundua hivyo, wakagundua kumbe Khidhiri ndio aliyekunywa yale maji. Dhulqarnaini akamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu, dua zetu umezijibu. Tulisema tubakishwe wote, lakini huyu mwenzetu kwa sababu ndiye anajua ataendelea kutengeneza jeshi, Mwenyezi Mungu mbakishe. Pale ndipo alipopotea Khidhiri mpaka kesho kutwa, lakini Khidhiri yupo mpaka hivi sasa ninavyozungumza, na Khidhiri huwa anawaendea watu wale wenye misimamo ya dini, wanafanya kwa ajili ya Allah, yeye huwa anaenda kwenda kuwapa miongozo kwamba fanyeni hivi, fanyeni kadha, fanyeni kadha. Tutakuja kumwelezea siku moja huyu Khidhiri kivyake, na tutakuja kuelezea siku moja kwamba Dhulqarnaini ni nani, naye tutamuelezea kivyake. Sasa tunakuja kwamba wewe unayeambiwa katika mwezi wa Ramadhani lisha vyakula, utakuja kujuta kwa nini ulifanya kidogo, na ukifanya sana pia utakuja kujuta kwa sababu malipo utakayeonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuondokeni, tuwe na dhamira ya kwenda kuwalisha ambaye hawajiwezi, na hata rafiki yako mwambie tende yangu hii hapa, tushindane kulishana vyakula. Tuseme ni insha Allah, tuseme insha Allah.